Nipatie hivyo vitu kwanza. Tufanye jambo letu kwanza mara moja. Safi sana. Saumu. Hii nini?
Swaumu, ni ujinga gani uliotufanyia? Hivi ukiendelea kufanya mambo ya kitoto kama haya, tutafanikisha jambo letu?
Mkuu, yani kwa mikono yangu mimi mwenyewe nimechukua nguo ya ndani ya Sabra na sio hiyo ya mume wake.
Saumu, nakutuma tena, nenda kaifanikishe hii kazi, sawa?
Sawa mkuu.
Naitaka haraka sana.
Sawa.
Sabra! Hebu toka huko ndani. Hivi utakuwa lini wewe? Eh?
Mama, nimefanyaje? Kuna nini tena?
Wewe si nimekwambia nguo zako za ndani usimpe mtu kufua? Imekuwaje kaja Saumu unampa nguo zako kufua? Umeanza lini tabia ya kufuliwa nguo hata ya ndani? Yaani wewe unashindwa kufua nguo ya ndani wewe mpaka umpe Saumu?
Sasa kwani mama kuna tatizo gani? Mama Saumu si kama ndugu yangu jamani, kwani mimi nimempa mtu baki? Mama basi jaribu kuwa na huruma. Hebu niangalie hali yangu mama. Mimi naweza kuinama kufua kweli mama yangu?
Hivi unajielewa kweli? Mimi nikwambia vile nina maana yangu. Na ndio nikakwambia bora hizo nguo unipe mimi nifue.
Yaani mama mimi nashindwa hata kuelewa. Sasa nifanye yote kwa madhumuni gani?
Huwezi ukajielewa kama nimefanya kwa madhumuni gani. Lakini mimi ndo mama yako. Nilichokwambia ungekizingatia. Shauri yako. Yataka kukuta usije ukasema sijakwambia.
Agano la mimba, la mimba, agano la mimba. Ah, agano la mimba, la mimba, agano la mimba. Ah,
Kwani kuna shida gani hapa? Eh? Maana hii sio hali ya kawaida. Na hata mama nilikutana naye pale ameshindwa hata kunisalimia. Na sio kawaida yake. Kuna nini?
Yaani mimi wangu mimi yani hata sielewi. Yaani hata sielewi mimi na hivi vituko vinavyoendelea. Nashindwa hata kuelewa. Mama amekuja hapa ameniwakea sana. Kwa nini nimempa jana Saumu nguo kufua?
Kwa hiyo mke wangu, hii hali ambayo mama ameondoka nayo hadi kufikia hatua kuweza kunisalimia mimi ni kwa sababu Saumu amekufulia nguo zako. Kwani mama Saumu hamjui? Si anamjua vizuri kabisa. Na wanajuana. Kuna shida gani Saumu kukusaidia kazi? Na amekuwa akifanya hivyo karibu mara nyingi sana.
Ndio na wewe ushangae. Anasema hivi yani kama ni nguo bora hata unitemee nifue kuliko kumpa mtu yoyote. Yaani unajua amenigombeza. Yaani mpaka nashindwa kuelewa na maana gani. Yaani nachanganyikiwa mimi.
Sawa basi.
agano la mimba, la mimba, Agano la mimba. Ah, agano la
Oibasi baba. Owasile bwi. Aibasi mwanangu. Ah, mwanangu oi mama bwi. Oibasi mwanangu. Oibasi baba. Owasile bwi. Aibasi mwanangu. Ah, mwanangu oi mama bwi. Oibasi mwanangu. Oibasi mwanangu. Mwanangu kubwera. Mwanangu karudi.
Umerudi,
Ndiyo mkuu.
tunaomba utupe mrejesho.
Kwa siku ya leo, siku haikuwa yenye bahati kabisa kwangu, ila naomba muendelee kuniamini.
Ndiyo,
Wewe ulituahidi kwamba hii kazi utatumaliza kwa wakati. Sasa mbona unatuangusha?
Bado haijawa ngumu, ila kwa siku ya leo kuna makosa ambayo nimeyafanya na nitahakikisha hayo makosa hayatakuja kujirudia tena.
Mimi naona tuendelee kumwamini. Endapo kama atashindwa tena, basi tutajua tunafanya nini.
Sawa sawa, mimi nimekueleweni,
Sawa mkuu.
tunakuamini wewe. Sawa.
Tumekuelewa.
Oibasi mwanangu nimogona gwe. Oi mama gwe msimunga. Oibasi mama simonga. Oibasi baba. Oi mama ngwe msimogona. Oi mama basi msimunga. Oi basi Mwajuma. Oi basi.
Mke wangu, kuna nini? Eh? Kuna shida gani?
Kuna mtu humu ndani.
Kuna mtu?
Mke wangu, hebu acha mawazo potofu. Humu ndani hakuna mtu yeyote. Hivi huyo mtu anapitia wapi? Na mlango haujafunguliwa wala hakuna chochote ambacho kinaonyesha kwamba kuna mtu kaingia humu ndani.
Nimemwona kabisa mtu anakuja anataka kunishika, yaani tatizo hutaki kuniamini. Itakuwa mtu kaingia humu.
Mke wangu, si nimewasha mpaka taa kabisa, mwenyewe umeona hapo. Kama kuna mtu usingemuona humu ndani, eh? Aya, niambie huyo mtu kajificha sehemu gani?
Sasa yule atakuwa nani? Au nimeota kwa hiyo au?
Ni ndoto hiyo baby. Yaani yule mtu, hebu nisikie baby wangu. Eh? Mtu akiwepo lazima ataonekana. Alafu anaingiaje? Kama ni mwizi tungesikia mlango umevunjwa, dirisha limechanwa, hakuna chochote kilichofanyika, huyo mtu aliingiaje?
Agano la mimba, la mimba, agano la mimba. Ah, agano,
Shemeji. Kwema.
Kwema shemeji.
Mbona asubuhi sana? Kuna shida?
Shemeji, mimi leo nina safari. Kwa hiyo nimewahi nije nimsaidie mama Kijacho kazi ili niende kwenye safari yangu.
Haya, sawa, karibu. Yuko ndani mwenzako.
Haya, sawa. Umeamkaje shoga yangu?
Kama ulivyoniona tu shoga yangu, kama ulivyoniacha jana tu. Yaani nimechoka Swaumu. Ah, vipi wewe? Mbona asubuhi asubuhi unanitisha, kuna nini?
Leo nina safari shoga yangu. Kwa hiyo nimeona nije kwanza hapa nikusaidie kazi, alafu ndo niende huko kwenye safari zangu.
Kumekucha. Haya, unaenda kusalukia wapi leo?
Mihangaiko tu ya hapa na pale. Haya, nguo zako chafu ziko wapi nikufulie?
Yaani jana pale ulivyoondoka nilipata vinguvu nguvu shoga yangu, nikasema hapa nijiongeze. Kwa hiyo nikachukua ile nguo nikafua. Yaani hapa nguo hata hamna udugu wangu kwa leo. Yaani hapa kuna mtandio mmoja tu ulioniacha nimejifunga jana ule. Ya, ule ndio uliokuwepo, lakini nguo zote jana nimefua.
Kwa hiyo Sabra, siku hizi unakuwa kama mtoto wa kiume na wewe. Unavaa nguo ya ndani siku mbili. Hebu vua bwana nikufulie.
Nguo zote safi shoga yangu. Na hata hiyo unasema ya ndani, jana nilivyoenda kuoga nimeifikicha. Yaani hapa kimebaki kimtandio tu kile nilichokuwa nimejifunga jana.
Hivi ninavyotoka huko kote, ninavyokuja kwako kusaidia kufua zitakati, si ndio? Au unajibembeleza sana kusaidia kufua?
Swaumu. Sasa maneno gani shoga yangu? Mbona unafika mbali? Swaumu unanijali, yaani unanijali sina hata kukulipa. Yaani unavyonisaidia Swaumu, Mungu ndo atakaye kulipa.
Hakuna cha ila. Uwe na asubuhi njema.
agano la mimba, la mimba, agano la mimba. Ah, agano la mimba, la mimba.
Kaka, una shida gani?
Sisi tunafanya kazi, mimi na ndugu yangu, wewe umekaa tu muda mrefu hufanyi kazi. Kaka, nakuuliza wewe. Inafika jioni hapa mgao tunagawana sawa. Kwenye hela hapo nakuaga mtata ndugu yangu. Unaijua hela kweli kweli. Sisi tumekaa tunafanya kazi, wewe umerelax, umepumzika kaka.
Wewe ni rafiki yangu sawa. Alafu kuna vitu vingine siwezi kuongea kila sehemu. Hem, tuzungumze kidogo.
Sasa tuzungumze.
Hiyo sana. Unajua wewe ni rafiki yangu sana. Na ninakuamini sana. Na ndo rafiki yangu wa karibu sana. Kwa hiyo kwa hili naona wewe unafaa kabisa kuwa msaada wangu. Mimi bwana nimetembea sana mahospitali, lakini bado sijapata mwafaka wowote. Kwa hiyo naamini kupitia ushauri wako naweza kupata mwangaza tofauti na huo uliokuwa nao.
Kwanza unatakiwa ujue jambo moja. Sio kila kesi inaamriwa na mahakama kuu. Kuna kesi zingine zinaishia kwa wajumbe tu.
Sijaelewa maana yako ni ipi kuzungumza hivyo.
Ninachokimaanisha ni hiki. Sio kila ugonjwa unakupaswa ukimbilie hospitalini moja kwa moja. Kuna magonjwa mengine unatakiwa ukimbilie hospitali za kienyeji. Ninachokimaanisha kaka, inakupaswa wewe sasa hivi uende kwa mganga.
Sasa mimi sio mtu wa hivyo ujue. Kila mtu amekuwa kwenye imani yake. Maisha yangu yote unavyoniona mpaka hivi sasa, sijawahi kukanyaga kwa mganga, sijui utaratibu wake wala sijui nini kwa kinafanyika huko. Sasa yani ukiniambia hivyo nategemea mimi naanzaje? Yaani nampataje huyo mganga, najuaje huyo ni mganga? Na kwa hiyo kiukweli yani hapo unaniacha njia panda. Sijakulia kwenye mazingira hayo.
Sasa mimi nina mganga wangu huyo. Nataka mimi nikupeleke kwake. Huyo mganga wangu hajawahi kushindwa jambo hata siku hii, hata siku moja.
Tunaendaje? Yaani swala sio kwenda kwa huyo mganga. Mimi namjua vipi na tunaenda vipi? Yaani naendaje kwa mganga?
Mimi sinakupeleka. Na kama una kumbukumbu vizuri, mimi nilipishana na bosi hapa katikati. Hadi alinisimamisha kazi. Lakini nilivyoenda kwa mganga wangu, haikuchukua hata sekunde bosi kanipigia simu, bwana njoo uje ufanye kazi. Huyo mganga wangu kiboko.
Basi sasa kufanya kitu kimoja sawa. Tunapotoka kazini hapa, tuangalie muda wetu kutoka kazini moja kwa moja tuunganishe. Mimi leo hivi nilivyosema hapa, leo sitaki kufanya kazi sana. Leo sitafanya kazi sana. Nipo hapa kwa ajili ya jambo tu la hiyo safari.
Mimi sasa hapa nachokiona tukaendelee na kazi, alafu tukimaliza kazi mimi jioni nitakupeleka kwa mganga wangu.
Sasa.
Agano la mimba, la mimba, agano la mimba. Ah, agano la mimba.
Karibu.
Asante. Kuna jambo limenileta hapa kuhusiana na lile swala letu. Hivi unavyoniona hivi, nimetoka kwa mtoto wako Sabra kwa nia na madhumuni kumsaidia kufua. Cha ajabu ananiambia nguo aliyovaa jana amefua usiku ule ule.
Inawezekanaje? Ameanza lini tabia ya kujifulia nguo mwenyewe na wewe ndio uliokuwa unakwenda kumfulia?
Mama, hapa nilipo nimeshachanganyikiwa. Sijui nisipolikamilisha hili jambo leo wanachama watanielewaje.
Mimi sikutegemea kama jambo litakuwa gumu kiasi hiki. Kila tunapopanga jambo linakuja jipya.
Yaani nachanganyikiwa sana kwenye hili.
Mashallah. Itikia basi hata salamu. Mashallah, mashallah nyinyi. Ah, Mungu anaumba nyinyi. We, njia hii huku hapa.
Babu. Sasa hiki nini? Hivi mwanangu mbona unanichukuliaje lakini? Eh? Unanionaje yani kama mimi zuzu, mandazi, sijielewi, yani unanichukuliaje wewe mfano? Hapa tumepita mahali kibao, tumepita hapa karibu mara tatu hizi, tumepita sehemu si ndio hii mwanangu. Unakwenda kwa juu yao?
Kaka, mimi ninapoenda na perform vizuri sana. Na hii njia mimi nina uhakika 100%. Hii ndo njia inayoelekea kwa mganga. Huku ndo tulikotokea, huku ndo kwa mganga. Mimi inawezekana kuna sehemu hapa katikati na pachanganya, lakini naamini huku ndo kwa mganga.
Tunafikaje fikaje hapa mara zote hizo kama unapajua mwanangu? Uli kama ulikuwa huna nia kunisaidia ungeniambia rafiki yangu, lakini sio kunifanyia upumbavu kama huu hapa bwana. Wewe nini bwana?
Kaka, tukilaumiana sidhani kama tutaendelea kujenga. Mimi naendelea turudi tena mara ya mwisho hii, mara ya tatu, tukaangalie wapi nakosea. Inaweza kaa hapa katikati, si wamejenga, si
Yaani wewe utakusaidia, takupeleka kumbe wewe unajua.